Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa leo tukiwa na afya njema na furaha, tayari kusherehekea maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Haki za Binadamu. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu ambapo kwa pamoja tunajivunia kwa kuimarika kwa haki za binadamu hapa nchini. Serikali ndiyo yenye wajibu mkuu wa kulinda na kukuza haki za binadamu, lakini haifanyi kazi hii peke yake. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali zinafanya kazi kubwa kuhakikisha Watanzania wananufaika na haki za kiraia, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na kijamii pamoja na kuleta maendeleo nchini. Kama wengi mnavyofahamu, chimbuko la Siku ya Haki za Binadamu ni tamko la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu lililopitishwa na Baraza la Umoja wa Mataifa tarehe 10 Disemba mwaka 1948. Na ndio maana Siku ya Haki za Binadamu kimataifa huadhimishwa tarehe 10 Disemba ya kila mwaka. Umuhimu wa tamko la haki za binadamu ni kwamba limeweka misingi ya haki za binadamu ambayo ni usawa na kutobaguliwa. Kwa kutambua umuhimu huo, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kati ya katiba chache inayorejea tamko la haki za binadamu. Ibara ya 9F ya katiba imeeleza kwamba mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vitawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba heshima ya binadamu inahifadhiwa na kudumishwa kwa kufuata kanuni za tamko la dunia la mikataba mingine ya kimataifa na kikanda ambayo serikali imeridhia. Haki za binadamu ziko kwenye ibara ya 12 hadi 24 ya katiba na suala la wajibu liko kwenye ibara ya 25 hadi 29. Hivyo serikali imekuwa ikitekeleza wajibu wake chini ya ibara hizi kwa kuandaa sera, kutunga sheria na kanuni, kuweka mikakati na mipango pamoja na kuanzisha taasisi za kuhakikisha kuwa haki za binadamu zinazingatiwa ili kila mtu aweze kutimiza malengo yake ya kimaisha na kwa ajili ya maendeleo endelevu ya nchi. Ndugu waalikwa, haki ya siasa na demokrasia nchini imekuwa ikiimarika kutokana na utayari wa serikali kukutana na kufanya majadiliano na vyama vyote vya siasa na wadau wa demokrasia. Katika kukuza na kulinda haki za kisiasa, kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia na vyama vya siasa iliundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka huu mwezi wa Januari. Kikosi kazi hiki kilikuwa na jukumu la kufanya utafiti na kupokea ushauri na maoni ya wadau na kuchambua masuala yote ambayo hayaleti siasa zenye tija, kukwaza demokrasia na kufanya siasa kuwa za chuki. Tarehe 21 Oktoba mwaka huu, kikosi kazi hicho kimewasilisha mapendekezo 18 kwa serikali yenye madhumuni ya kukuza na kulinda haki za kisiasa na kuimarisha demokrasia nchini. Katika kukuza na kulinda haki za kiraia, serikali inaendelea kuweka mazingira rafiki ili wananchi waendelee kunufaika na uhuru wa kutoa maoni na haki ya kupata na kutoa taarifa. Hivyo tunajivunia kuwa na idadi ya magazeti na majarida 257, idadi ya vituo vya televisheni 56, redio 26, redio mtandao 24, runinga 6, runinga ya mtandao 663 na majukwaa ya mtandao 10. Kwa upande wa upatikanaji haki, vituo jumuishi 6 vimejengwa. Huu ni mfumo ambao mahakama zote kwenye msururu wa haki ziko kwenye jengo moja, kuanzia mahakama ya mwanzo hadi mahakama ya rufani. Tukiangalia haki za kiuchumi, serikali inaendelea kuhakikisha huduma mbalimbali za jamii zinapatikana na zinasogezwa karibu na wananchi. Kwenye upatikanaji wa haki ya elimu, serikali inaendelea kutekeleza sera ya elimu bila malipo. Serikali pia ilipitisha waraka unaoelekeza kurudi mashuleni wanafunzi waliojifungua na wengine walioondoka kwa sababu mbali mbali. Maboresho haya chanya yanaenda sambamba na ujenzi wa majengo ya shule kote nchini ili kuhakikisha kila mtoto anafurahia haki ya elimu. Hivyo mwezi Januari mwaka huu, Serikali ilitangaza kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 15,000. Serikali pia inaendelea kuimarisha upatikanaji wa elimu ya juu, kuongeza fedha za mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Kwa mwaka wa fedha 2021/22, jumla ya shilingi bilioni 570 zilitumika ikilinganishwa na shilingi bilioni zilizotumika mwaka 2020 ambayo ilikuwa ni bilioni 464. Vile vile idadi ya wanufaika imeongezeka kutoka 100,149 mwaka 2021 hadi wanafunzi 100,077 mwaka 2021/2022. Serikali vile vile imeimarisha haki ya afya kwa kuzingatia mipango mbalimbali pamoja na makubaliano ya kimataifa na kikanda yenye lengo la kuimarisha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Baadhi ya mipango hiyo ni Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025, Sera ya Afya ya mwaka 2007, Ilani ya Uchaguzi ya Chama ya CCM 2025, Mpango Mkakati wa tano wa sekta ya afya. Hii inaendana sambamba na upatikanaji wa dawa, vifaa, vifaa tiba na vitandishi. Aidha, serikali iko mbioni kuanzisha mpango wa bima ya afya kwa wote. Hatua hii itapanua wigo wa upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi wengi zaidi. Na hadi Aprili mwaka huu, hali ya upatikanaji wa maji safi na salama vijijini ilifika wastani ya asilimia 74.5 na asilimia 86.5 mjini. Vilevile serikali imeendelea kutilia mkazo katika uwezeshaji wa kiuchumi wa makundi maalum kama vile vijana, wanawake na watu wenye walemavu, kwa halmashauri za wilaya kutenga na kuyapa makundi haya asilimia 10 ya mapato yao ya ndani. Vilevile tumeona kwamba huduma ya umeme imeimarika nchini ambapo umeme umeunganishwa kwa asilimia 84.12 ya vijiji kutokana na jitihada za Wakala wa Nishati Vijijini au REA. Vilevile serikali imeendelea kuimarisha sheria, kanuni na sera zenye kukuza, kulinda na kuhifadhi misingi ya haki za binadamu. Serikali inaendelea na mchakato wa kutunga sheria ya ulinzi wa taifa, hatua ambayo itaimarisha haki ya faraja ambayo imetamkwa kwenye ibara ya 16 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na juhudi mbalimbali za serikali katika kukuza haki za binadamu, bado kuna changamoto zinazoathiri utekelezaji wa haki za binadamu nchini. Wote ni mashahidi. Swala kubwa linatukabili sisi sote ni swala la ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao unaendelea kuwa kikwazo kikubwa katika utekelezaji madhubuti wa haki za wanawake na watoto. Nachukua fursa hii kuungana na wizara na taasisi za serikali pamoja na mashirika yasiyo ya serikali zinazopaza sauti na kulaani vitendo vya ukatili wa kijinsia katika hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia nchini. Serikali haina huruma na wanaotenda makosa haya na sheria itachukua mkondo wake. Naipongeza sana Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa namna inavyotekeleza wajibu wake wa kushughulikia malalamiko ya uvunjifu wa haki za binadamu ili kuimarisha ulinzi wa haki hizo. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2021 hadi Machi 2022, tume ilifanya ufuatiliaji wa malalamiko 596 katika halmashauri za wilaya 53 zilizopo kwenye mikoa 20 ya Tanzania bara na mitano ya Zanzibar. Tunatambua kazi za Tume yetu ya Taifa ya Haki za Binadamu bila kuingia uhuru wake, na ushahidi wa suala hili ni kwamba tume yetu imepewa ithibati ya alama A na taasisi ya kimataifa inayosimamia tume za taifa za haki za binadamu. Napenda pia kuipongeza sana Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa afua mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitoa ili kuunga mkono juhudi za serikali katika kulinda na kutetea haki za binadamu. Mwaka 2022 Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimefikisha miaka 27 tangu kuanzishwa kwake. Napenda kuipongeza kwa miaka 27 ya kulinda na kutetea haki za binadamu. Ndugu wageni waalikwa, Kauli mbiu ya Siku ya Haki za Binadamu Kimataifa kwa mwaka 2022 inaangazia jinsi gani haki ni chanzo wa amani ndani ya jamii na njia ya kuunda jamii yetu haki kwa vizazi vijavyo. Hivyo inatukumbusha kuwa kila mmoja wetu ana wajibu wa kulinda na kuheshimu haki za mwingine ili kuwa na amani na utulivu nchini. Vitendo vya uhalifu vinaathiri haki ya kuishi kwa amani na kuwa salama na kusababisha jamii kukosa amani. Natoa rai kwa mkusanyiko huu na wananchi wote kuwa haki ni chanzo cha amani. Tukiishi kauli mbiu hii, basi tutadumisha amani, umoja na undugu katika nchi yetu. Serikali itaendelea kukuza, kulinda na kuheshimu haki za binadamu kama ambavyo imeelekezwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za nchi na mikataba ya kimataifa na kikanda ya haki za binadamu ambayo serikali imeridhia. Serikali itaendelea kushirikiana na Baraza la Umoja wa Mataifa wa Haki za Binadamu pamoja na mifumo yake ikiwemo mfumo wa mapitio katika kipindi maalum ambayo tunafanyiwa tathmini ya hali ya haki za binadamu kila baada ya miaka 4. Hivyo hivyo tutaendelea kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wa maendeleo ambao wako tayari kuungana na serikali katika kutimiza wajibu wake wa kukuza na kulinda haki za binadamu ili wananchi wa Tanzania wanufaike na haki hizo za msingi na maisha yao yazidi kuimarika na nchi yetu iendelee kuwa na amani, utulivu na yenye maendeleo. Nawatakia wote maadhimisho mema. Asanteni kwa kunisikiliza.